Pigia Yesu, pigia Yesu.
Give Jesus higher. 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 Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kuna muziki wewe. Pigia Yesu makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale ambao hawanijui, jina limenitangulia, Anderson Karabu Mramba, bwana wa mke mmoja na watoto wengi. Tumsifu Yesu. Mtangulizi wangu amenitangulia na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafundisho mazuri tu ambayo tunayapata mahali hapa. Wacha nami nisipoteze muda tu, bali nikaongezee. Amina. Hekima ya kuishi katika nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tangu Biblia ilipoandikwa, nyakati zote ni za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaangalia mwanzo, Adamu alipambana na Shetani, Ibrahimu akapambana naye, mitume wengi wakapambana naye. Baadhi yao wengine walifaulu kushinda na baadhi yao wengine hawakufaulu kwa sababu ya kupuzilia sauti ya Bwana Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Sasa nami mchana wa leo napenda tufunzane hekima hiyo walioitumia mitume wakati huo ama waliotutangulia mababa zetu, ili nao tuone ni wapi walipokosea, pia sisi nasi tusiingie katika shimo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itatuimarisha katika safari yetu ya wokovu. Pigia Yesu makofi. Si kila mtu atakayekuja mbele zako azungumze nawe akivaa sura ya wokovu. Si watu wote. Baadhi yao watakuja kwako wakiwa wamevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani yao ni mbwa mbweha. Tumsifu Yesu. Mbwa mbweha. Pigia Yesu makofi. Yaani yule mbaya kabisa ambaye anataka kukurarua kisiri, lakini wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nifundishe kukupendeza.
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa ndani yako atakufundisha hekima hii ambayo ninayoizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumzia hekima waliopewa hiyo hekima lakini hawakuizingatia, walipuuzilia, mwisho wake ikawaletea madhara. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi nasi tukasome kutokana na hadithi hizo, maana hadithi hizo ndizo zitakazotusimamisha hata pia sisi kukua vyema katika safari yetu ya wokovu kupitia hadithi hizo walizopitia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mtumishi mmoja wa Yesu Kristo aliyechaguliwa, mnadhiri wa Mungu aliyechaguliwa, lakini sasa kwa sababu ya ushawishi, kwa sababu ya kubembelezwa, kwa sababu ya akabidi akapuzilia sauti ya Mungu akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 16 tuanze mstari wa 6.
Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
Naam. Ndio. Naam.
7. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Ndio.
Mstari wa 8. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Naam.
9. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea.
Ndio.
Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kaa kidogo mtumishi. Tunakuta hapa Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Yesu Kristo ambaye alikuwa ametengwa ni kwa sababu ya kuokoa wana wa Israeli kutokana mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu Samsoni alipewa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Asikule vitu najisi, nywele zake akizaliwa zisikatwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoishi vizuri, nguvu zilikuwa ndani yake, na kila wakati akienda kwa vita, yeye humalizana na adui zake wote watakaokuja mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wale Wafilisti wakapanga, huyu mtu tutammaliza vipi sisi? Maana anatusumbua, maana anatutesa, maana yeye kila wakati hatutakii mema sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, wacha huyu tumpatie mwanamke. Tumsifu Yesu. Sasa tunakuta pale akamuoa Delila. Delila alipoolewa na Samsoni, basi wakawa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakaendelea kuishi, lakini Delila alikuwa amewekwa pale kama kiegezo cha kutambua siri zake yule Samsoni zinatoka wapi. Pigia Yesu makofi. Na hata pia yule Delila alikuwa pia naye ametenga watu ndani ya chumba, bwanake hawezi kujua, lakini alikuwa amewaficha kwa siri. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo wanavyowindwa wateule wa Yesu siku hizi za hatari. Pigia Yesu makofi. Sasa alipokuja Delila pale alikuwa ana misheni moja tu ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuja kwa Samsoni mzuri sana. Honey, baby, my sweetie, my darling, oh my oxygen. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ana misheni ya kuangamiza mteule wa Yesu. Pigia Yesu makofi. Basi Samsoni alipokuwa anapitishiwa ujumbe sasa ya kwamba hebu niambie mpenzi, akamdanganya na nguvu zake hazikutoka. Bwana Yesu asifiwe. Akamwendea mara ya pili, akamwambia, mbona unaniambia uongo? Na mimi tunaishi pamoja, ni mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona unanidanganya? Mbona huniambii kweli na mimi nikajua? Bwana Yesu asifiwe. Basi akamdanganya mara ya pili. Alipomdanganya, nguvu za Mungu hazikumtoka ndani ya Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hapo mstari wa 15 mpaka 18.
Mstari wa 15 hadi 18.
Ndio.
Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi.
Ndio. Naam.
16. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, ikadhikika hata kufa.
Ndio. Ndio.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia hapa neno la Yesu lililowekwa ndani ya Samsoni. Anamwambia mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Alimfuata mara ya kwanza akamwambia, nionyeshe nguvu zako. Akamdanganya, nguvu hazikutoka. Mara ya pili hivyo hivyo, nguvu hazikutoka. Sasa anasukumwa, anasukumwa, anasukumwa mpaka ukutani. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wake anaongea ya sirini aliyoambiwa na Mungu Yesu Kristo. Hatimaye nguvu zinamtoweka. Pigia Yesu makofi. Sisi nasi kama wokovu wa nyakati hizi ni lazima tuchukue mfano huu kwa msingi tena wa hali ya juu, maana hata katika hili kusanyiko mahali tulipo, shetani naye amezuru mahali hapa, amehudhuria na anazidi kunyenyekea sana chini ya miguu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ananyenyekea kwa makini. Si unajua mimi ndio mwokovu hapa wa kitambo, mimi hapa ndio tulianzisha hili kanisa, lakini wewe unaonaje? Hebu niambie vile unavyoenenda katika wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la shetani ni kumaliza wateule wasione Yerusalemu mpya ambao Yesu ametuandalia. Sasa ni lazima tuwe na hekima ya hali ya juu ambayo ni Yesu Kristo awe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye anakuja katika siri, anakuja katika unyenyekevu, Anakuja katika mfano mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, najua umwokovu, hata pia mimi najua ni mwokovu. Tena mimi nina miaka 40 katika wokovu. Lakini kumbe ni yule mjomba wa pembe saba anataka kukuchunga usione Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Samsoni hapa, amesukumwa, akasukumwa, akasukumwa mpaka ukutani. Mwishowe anaongea aliyoambiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikwambia wewe usifanye dhambi. Yesu akakwambia wewe usifanye marembo. Yesu akakwambia wewe uzinzi ni dhambi. Lakini wewe ukitoka hapa watu wanakushawishi, wanakushawishi, hebu angalia wewe hiyo kanisa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kanisa yenu, angalia mwenendo wenu. Dunia nzima watu wanafanya marembo, wanafanya marembo. Hebu angalia, nyinyi si wapumbavu? Angalia, mimi nina miaka 40 na nimeokoka, tena Mungu ananitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kuharibu wokovu wako usione Yerusalemu mpya. Pigia Yesu makofi. Ndivyo inatakikana tukawe na hekima nyakati hizi ambazo ni za hatari. Si kila mtu atakayekuja mbele yako umtazame kwa utazamo wa wokovu, bali kuwa katika hekima ya Yesu Kristo, umtambue na ukajue njama yake ama misheni yake ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Maana angalia jinsi ambavyo yule Delila aliishi na Samsoni pale. Haijulikani ni miaka ngapi, haijulikani ni miezi ngapi, lakini ajenda yake ni ya kumaliza Samson. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samsoni naye alikataa kuzingatia aliyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia sisi nasi inatakikana tuombe nguvu sana za rohoni. Hata mtu akija na nguvu kiasi gani, lakini Yesu akiwa ndani yako unamwambia ndugu yangu, hebu kaa kando, nipe nafasi. Ongezea Yesu makofi. Baba, nifundishe kukupendeza. O Baba, nanyenyekea nikupendeze. Yesu Kristo anapokufundisha, basi hekima yake itakuwa wewe ndipo kushindako majaribu kila dakika na kila siku, maisha yako yote. Pigia Yesu makofi. Lakini utakapopuuzilia, ndio chanzo cha kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie pia mtumishi mwingine aliyetumwa na Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya msukumo na ushawishi akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa
3 mstari wa 6 inasema, mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, msihi sasa Bwana Mungu wako akaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishiwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza.
ndio, ndio, naam,
Mstari wa 7. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu.
ndio, naam, ndio,
Mstari wa 8. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula Kula, wala sitakunywa maji mahali hapa.
naam, ndio, Naam.
Mstari wa 9. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa na mfalme wakati huo amekaa katika madhabahu akifukiza huyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme yule akiendelea kuhubiri, kufukiza, mtu wa Mungu akatumwa pale ndani ya madhabahu. Alipoingia pale ndani ya madhabahu, akamwambia mfalme, hii madhabahu Yesu Kristo ananena itapasuka kwa sababu ni mbovu na haifai. Bwana Yesu asifiwe. Ile madhabahu ikapasuka kweli, na mfalme akakasirika, akawa anataka kumpiga yule mtu wa Mungu, lakini aliponyosha mkono wake hivi, ule mkono ukakatika. Bwana Yesu asifiwe. Ulipokatika, mfalme akawa hana nguvu tena, na ni maumivu tu ndiyo anahisi. Ndio ukisoma pale 6 inasema mtu yule niliyo mfalme akamuomba mtu wa Mungu, niombee kwa Bwana Yesu Kristo anirudishie mkono wangu. Pigia Yesu makofi. Yule mtu wa Mungu kwa huruma akaomba, mkono ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Na uliporudi ule mkono, mfalme akamwambia, sasa ninakukaribisha kwangu nyumbani, njoo ule, njoo unywe, utakacho mimi nitakupa. Ukitaka nusu ya ufalme wangu nitakupa, ukitaka magari nitakupatia, ukitaka magorofa nitakupatia, ukitaka kwenda Ulaya nitakupa tu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtumishi wa Mungu alikuwa analo neno moja ambalo ameambiwa na Yesu Kristo. Akaambiwa, usile vya huko wala usinywe huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu wa Mungu akatii ile sauti, hakudhurika mahali pale. Lakini hebu tuangalie hapo chini kidogo, tuangalie. Bwana Yesu asifiwe. 11.
Wafalme mlango wa 13 mstari wa 11 inasema, basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli na wanawe wa mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme hayo nawe walimwambia baba yao.
Ndiyo. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Mstari wa 12. Baba yao akawaambia, amekwenda zake kwa njia ipi?
Naam.
Kwa maana wanao walikuwa wameona njia ile aliyoendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda.
Ndiyo. Naam.
Mstari wa 13. Akawaambia wanawe, nitandikieni punda.
Ndiyo.
Wakamtandikia punda, naye akapanda. Mstari wa 14.
Ndiyo.
Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaloni.
Tulia hapo kidogo, tutaendelea baadaye 15 hapo. Sasa pale kunatokea nabii mmoja ambaye ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Yuda ambayo mtu wa Mungu ametumwa pale. Sasa mtu huyu nabii mzee alikuwa na watoto pale katika ile madhabahu. Wale watoto wakaenda kumpasha habari yule nabii mzee, wakamwambia kumekuja mtumishi wa Yesu, ameomba pale mahali na mkono wa mfalme ukakatika, na baadaye akaurudisha, lakini ameondoka ameenda zake kwa njia hii. Yule nabii mzee akamwambia, hebu nionyesheni njia ambayo ameendea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yule nabii mzee akaonyeshwa njia na wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Akamfuata yule mtumishi wa Mungu. 15. Ndio.
Akamwambia, Kwangu nyumbani ule chakula.
Naam. Ndio.
Mstari wa 16. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe, wala sinywi maji pamoja nawe hapa.
Ndio.
Mstari wa 17. Kwani nimekwambia kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Ndio.
Mstari wa 18. Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji, lakini alisema uongo.
Ndio. Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Tulie hapo alafu tamalizia. Nabii huyu mzee anatumia uongo kudanganya mtu wa Mungu ambaye ametumwa na habari za Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Na siku za leo pia sisi nasi tumezingirwa na baadhi ya wanadamu ambao wamejawa roho ya upagani, roho za madini, roho chafu, roho zisizofaa. Lengo lao na misheni yao, wanataka sisi ambao tumeujua ukweli watuangamize tuwe kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, nabii huyu mzee anadanganya mtu wa Mungu. Mimi nami nimetumwa na malaika wa Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Na ujumbe huu nami nakwambia, tumeambiwa urudi kwangu ukale ukanywe na upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu wa Mungu akasema, oh, pia huyu naye ndiye ni mtu wa Mungu kama mimi, wacha nishikane naye. Pigia Yesu makofi. Sasa ndugu zangu na dada zangu katika imani, ni lazima tuwe na ufahamu tena wa hali ya juu ya kwamba si kila mtu atakayekuja na ujumbe. Hata wengine watavaa mavazi ya kondoo wakisema mimi nimeokoka, na kusihi uniambie nguvu zako zinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu mtu wa Mungu alikuwa mwepesi wa kujibobokea maneno. Aliambiwa asikule huko atakapoenda, lakini kila mahali atakapofika anasema Bwana aliniambia nisile. Tumsifu Yesu. Inatakikana tuwe na hekima ya hali ya juu. Yale maneno tunayaficha katika roho zetu, kwa sababu ndiyo nguvu ya asilia ya wokovu wetu. Na nguvu hizo ni Yesu Kristo ambaye anastahili akae ndani yetu. Yule atakayekuja, si kila wakati umwambie ukweli. Pigia Yesu makofi. Ndugu yako katika wokovu ama katika imani akija, mwambie ukweli. Lakini ukijua huyu amejificha kwa asili ya paganga, huyo mdanganye, mpe uongo wake aende zake. Kwa sababu hao ndio wanatuangamiza pia sisi. Wanatubembeleza, wanatubembeleza. Wewe ukija kanisani kwetu ukikaa miaka miwili tunakununulia gari. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kanisani kwetu baada ya mwaka mmoja tunakupatia gorofa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo gorofa itakupeleka wapi wewe? Hiyo gari itakupeleka wapi wewe? Hayo marembo yatakupeleka wapi wewe? Hayo madawa yatakupeleka wapi wewe mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Wanakusukuma, wanakusukuma. Umeshikwa na kaugonjwa, wewe mwenyewe umeamua yeye, acha nisimame na Yesu. Wanakusukuma, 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 nenda kwa Daktari, nenda kwa waganga, nenda kwa mitishamba, nenda kwa Buddha. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wake wanakuangamiza roho yako, wanakuwa pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tuangalie matokeo hapo 20 na 21.
Mstari wa 20 inasema, hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
Ndiyo, ndiyo, naam,
Mstari wa 21, akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, sababu umeiasi kauli ya Bwana, wala hukuishika amri ile aliyokuamuru
naam, ndiyo,
Bwana Mungu wako.
naam,
Mstari wa 22, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji hapo alipokuambia, usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitaliingia kaburi la baba zako.
ndiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa angalia huyu nabii mzee, baada ya kumdanganya, sauti ya Mungu ndio inamjia tena. Amemdanganya mwenzake, halafu sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo inamjia tena, anamwambia, kwa sababu wewe umekaidi sauti ya Bwana, wewe ambaye uko mahali hapa umekaidi sauti ya Mungu, wewe ambaye umefika siku ya leo unakaidi sauti ya Bwana, hata saa hii unasinzia, unakaidi sauti ya Bwana, hutaki kuyasikia haya. Tumsifu Yesu Kristo. Basi maiti yako haitalala na baba zako. Bwana Yesu asifiwe. Haitalala na baba zake, kwa sababu baba zake walikuwa watakatifu, na huyu amekaasi, ametenda dhambi, kwa hivyo hawezi kulala nao. Ewe kijana uko hapa tena, neno linasikia, unalisikia, wewe unapiga story, utakombolewa na nini? Shetani ako kazini. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu sana kuzingatia lile neno Yesu atakalokupa ndani ya huduma yako, na usiwe mwepesi wa kuwa mtu wa kuropoka ropoka. Bwana Yesu asifiwe. Hekima hii ndio inatakikana itujae sisi, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Pigia Yesu makofi. Hekima ya msalabani huwa siku zote inasikiza na ina unyenyekevu, na ukiisikiza itakupatia suluhu lililo jema. Lakini unapoipuzilia ukasema pengine kwa sababu ya vinono ama kwa sababu ya tamaa za kimwanadamu zimekuingia, basi uharibifu utakupata wewe na uzima utaukosa. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu kuangalia sana mienendo yetu saa hii, maana si kila mtu anayekuja mbele zako akiwa ana sura ya wokovu atajidhani, utadhania ya kwamba yeye ni mteule mwenzako amekuja kukufariji ama amekuja kukutia moyo, bali misheni yake ni kukumaliza katika safari ya wokovu. Sasa hapo inahitaji sana hekima ya juu, maana yeye atakuwa ni mnyenyekevu kila wakati, atakuja katika upande wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimpatie mfano mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Na huu mfano ni mzuri sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaishi na mke wake, na huyu mke Walikuwa wanapendana sana na bwanake, na walikuwa na watoto, na walikuwa kazi yao ni ya ukulima. Bwana Yesu asifiwe. Na kufuga mifugo. Sasa bado wakiendelea kuishi mifugo yao, kulikuwa kuna fisi anainyemelea kila wakati, anakuja ananyakua mbuzi moja anamtafuna, anakuja ananyakua kondoo moja anaitafuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu bwana akakaa siku nyingi, ni nini hii inayotafuna hawa kondoo na mbuzi? Akajaribu sana kufanya mbinu ili ajue ni kitu gani kinachoharibu ile mifugo yake. Bwana Yesu asifiwe. Basi akaamua, wacha nitatega mtego hapa, mimi nitakaa usiku kucha, sitalala, nitasimama na mshale wangu na uta nilinde hawa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akakaa yule mzee, akakaa vizuri, akajihami, akavaa nguo zake asipigwe na baridi usiku. Na alipokuwa akiendelea kukesha kuangalia adui yule atakayekuja, muda kidogo akasinzia, dakika tu moja tu. Kumbe wakati anasinzia hivi, mwizi ndiye huyu. Tumsifu Yesu. Vile umesinzia sekunde moja tu, ndiyo huyu ananyakua. Alipoamua shtukia hivi, kondoo anaona ndio ile inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akajaribu akaikosa, kondoo ikaenda. Tumsifu Yesu. Mara ya pili akasema wacha hii mchana akija, manake ilikuwa anakuja usiku na mchana. Akajaribu na mchana sasa. Mchana alipokuja yule fisi pia hivyo hivyo akashikwa na usingizi. Sasa alipo sekunde tu, yani aliposinzia sekunde moja, yule anakuja ananyakua na yuko mbio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii raundi tu ilikuwa ni mchana, akamfukuza. Alipomfukuza yule mke wake alikuwa ameenda shambani kule, yule fisi akapitia kule shambani, unaona, akaibwaga ile kondoo na ameiraruararua, ameipasua. Alipokimbia kule shambani akamkuta yule bibi ya yule mtu. Alipomkuta kule akamwambia, naomba unisaidie, ninawindwa huko nyuma, ninataka kuuawa na kusihi unifiche. Bwana Yesu asifiwe. Mama alivyowahuruma akasema, sawa, nitakuficha, nimekukubali, kaa hapa, nitakufunika leso, kaa na huyu mtoto wangu hapa, kaa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwanake alipokuwa nimekuja na mbio, anakuja mbio hivi na uta, anataka kumaliza, anaangalia hivi, miguu haiko huko, haikwenda huko, imekomea tu hapa hapa. Ambia mimi hata sikumuona kabisa huyo fisi, sikumuona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yule mama ameficha pale. Basi yule bwana akasema sawa, acha mimi nirudi nyumbani. Alipogeuka kuenda hiyo, akaanza huyo mtoto kuliwa tayari, akatafunwa akaisha. Yule mke naye akararuliwa, akapewa majeraha, akatoroka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo kanisa za siku ya leo zinaficha dhambi. Wanakuja kanisani wakisema wanamwabudu Yesu, lakini ndani yao wana mission ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni lazima kama pia sisi Yesu ambaye ametuchagua tukapata ufahamu huo na kujua hekima ya Yesu Kristo ikae ndani yetu ituongoze. Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
oh, yeah.
Tumainia Yesu Kristo, dhambi zako ataziosha zote, hata takataka itakokuja na misheni yoyote ya kukuangamiza, yeye atakupatia signal. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye atakuokoa, atakwambia mwanangu, hebu kaa kando na hii jambazi, maanake ni alikaida mkubwa. Pigia Yesu makofi. Viko vingi tu vitabu vya watumishi walioitwa katika mwito mzuri, lakini sauti ya upuzifu ama sauti ya dharau ama sauti ya ushawishi, wakaacha neno la Bwana wakafata mwanadamu, wakaangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia sisi nasi nyakati hizi, yule atakayekuja tuangalie sana katika ushawishi wake na maandiko inasema nini. Pigia Yesu makofi. Ili tunapomuweka katika maandiko, hapo ndipo kuna mizani ya kujua huyu, manake pale tunaambiwa tuzipime hizo roho. Pigia Yesu makofi. Unapoipima hii roho utajua hekima ya msalabani ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wana ushawishi kiasi gani, wamekusukuma kiasi gani cha ukuta, wewe sema afadhali nife lakini nimuone Bwana. Hivi nilivyo, hata nikifa nahitaji nimuone Bwana. Ongezea Yesu makofi. Na ukifanya hivyo, basi hili neno ndilo litakalo kuimarisha. Kunao watumishi pia waliohesabiwa hekima wakaizingatia, na hiyo hekima ikawainua wakaponea, hawakuangamizwa. Lakini mimi kwa leo ilikuwa nataka hiyo hekima ambayo walipata lakini hawakuitumia, wakaidharau, wakaipuzilia, ikawaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. To be continued. Msalabani kwa Mwokozi.
Hapo niliomba Mwokozi, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu.
Oh, haleluya. Msalabani kwa Mwokozi, hapo ndipo ulipata wokovu. Zingatia sana.